Kwa sababu nilichokuwa nakiongea ilikuwa ni ukweli mtupu. So ule demu akaona kwamba Biki ananiharibia mboka. Sasa angalia kilichotokea. Mavita left right center. Left right center. Mavita. Demu ameanza kuingia live na simu yake, hataki Mkamba aingie. Alichokifanya na sasa amekuja kupiga kinembe kwa kamera. Ili mradi sasa ili apate restriction ya 3 days, 4 days, yeye ndo afocus na hii akaunti yake. Na ukweli ndivyo mchezo unavyoendelea. Ananyesha wapi? Si Mali Safi. Mali Safi alichukua na hey, Mali Safi huyu kadoti huyu. Naye sana umalaya huyu. Kutombana hawezi. Tumbo kubwa kama fuko la mahindi, lakini ndo anataka utamu. Hii dunia ina maneno. Alichukua namba ya huyo demu. Sasa akamwambia aache kitu pale ili kesho akifuata amwambie Mkamba kwamba kuna kitu amekisahau saloni kwa Mali Safi, akifuate wamalizane. Ni kamalaya. Sakatu kalitombaga mpaka Sindi kale kipindi. Unajua huyu Mali Safi alikuwa anafanya kazi kwa Vera Sidika zamani, na kaofisi kadogo kambao mbao, si Sindi alipotombewaga na Mali Safi kipindi hicho. Sikuwahi kwa hapa last year. No, it was 2024 ule mfanyakazi wake alivyo na huwezi kuwa mfanyakazi kwa Mali Safi, lazima Mnyandusi, lazima Mnyandusi ende. Mnakumbuka ile biashara, ule mfanyakazi alienda kuchukuliwa kazini, akaitwa njoo nyumbani mara moja. Mali Safi alikuwa hajaoa, si mnakumbuka hiyo story? Si niliwapaga? Akaenda pale bukuchu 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 bukuchu, nipe sikupi, nipe sikupi, we ni bosi wangu. Kidogo kidogo matiti kushikwa, kidogo kidogo utamu unapanuliwa kwenye sofa, hapo hapo kwenye sofa, utamu utamu, ingiza toa, ingiza toa, akamwaga kidogo kidogo. Demu naambia alipitia maumivu, amekaa 3 days bila kwenda kazini. He, kumbe amesahau ID yake kwenye kiti cha Mali Safi. Ile ID imeenda kujificha kwenye sofa kule chini. Demu tafuta ID yake akaikosa. Akasema hapa ID itakuwa nimeacha kwa Mali Safi, sio kwingine. Akaenda polisi. Nafikiri alienda kuomba ushauri, watu wakamwambia nenda polisi useme umebakwa. Demu kufika, si niliwapaga habari hii. Alipofika polisi, oh, si namna gani Malimbuzi kadoti namna, hizi mambo ni zito. Polisi wakaja fika pale, una evidence Malisafi? Akaambia Malisafi, akamruka hiyo demu kwamba hajawahi kufika kwake. Aliambia polisi hajawahi. Demu akasema mimi hapa nimelala na alinifanyia kwa hichi kiti hapa. Evidence iko wapi? Demu akamwambia ilikuwa kwa hii kiti. Wakatafuta ID wakaikuta kwenye hicho kiti. Tafuta ID pale kwenye sofa, wakaichomoa. Akapigwa ofa ya 100K. Hakutoa hiyo pesa, akatoa 70K. Na unaambia huyu jamaa akipenda napenda kweli yani. Si kidogo kidogo, kumbe naye alikuja kuibiwa pesa kwa nani, kwa M-Pesa. Demu alijitumia, mnakumbuka alijitumia 100K kutoka kwenye simu yake kuhamisha kwa Malisafi, akatorokea Mombasa. Si ndio kipindi kile Malisafi akanakuja anacheza magemu, anapitia magumu, mambo ilikuwa, mnakumbuka ilikuwa 2024, end of 2024. Mambo yalikuwa ni mazito. Polisi hawaishi pale, Nux ikawa Nux, akahamisha saluni akaipeleka kwingine. Anyway, mambo yalikuwa ni mengi. Hii ni nini? Nina habari nyingi za kuwapa but energy yangu iko chini. Energy yangu nyingi nimeitumia nikiwa huko kwa Mwiti. So yeah. Pretty. Thank you for the nani. Nimefunga nani, sitaki usumbufu. Mimi mtu mkija kwa sasa hivi kichwa kinaniuma. Ukija si nimefunga hiyo guest leo ghafla. Nimeifunga sasa hivi baada ya kuona watu wanachezana kwa guest. Na wengi wanaokuja hapa, imagine wote wana matatizo. Asilimia ni matatizo na mashida. Na mimi sina nguvu ya kufanya mchango kwa sasa wa aina yoyote until nitoke kwenye mambo yangu mengine yani.
Ile song ya jana. Ile song ni kimatata sana. Ile song ni nzuri sana. Mimi nimeisikiliza usiku kucha. Nitakuwekea baadaye. Ngoja kwanza niangalie. Ngoja nifungue hiyo guest. Alafu uje hapo. Kiniomba tu mimi nakublock. Ukija kuletea mambo ya ambayo utanitoa kwenye mode na kublock. Yeah, it's good one. Ni nzuri sana award. Hiyo song ni balaa. Kaka yangu, asalamu alaikum. Wa alaikum salam. DJ cheza yatapita, usifanye chikichiki. Yatapita yataenda wapi? Hayapiti kokote, yatabaki hapa hapa. Eti yatapita. Yatapita we yaende wapi? Na wewe unatakiwa uyafanyie kazi. I'm so happy today. Why? BK, si utanisaia mki eh. Toka hapa na lugha zako za ajabu. Hizi lugha sizielewi. Hizi ni gani? Na we Zulfa wewe. Zulfa si Zulfa. Unajua nilikublock na main account yangu. Wewe Zulfa kama umerogwa uniache. Bora nikuambie mapema. Sikujui unijui. Kazi yako ni kunitagi kwenye unanitagi kwenye kila posti ya mapenzi, unanitag. Kila posti ya mapenzi unanitag. Nikakwambia ni mpaka nikakwambia mwanamke achana mimi. Kila posti ya mapenzi unanitagi pale, wewe ni wa kwangu, ni wa kwako saa ngapi? Bora nimekuona na hiyo profile yako. Unanipeleka kwa Wahindi, kwa Waarabu, mpaka wa Filipino. Unaniletea mapenzi mapenzi left right center. Mpaka nikakukomentia hapo uliponipeleka. Guys, ananipeleka mpaka kwenye lugha za Wachina. Mchina anaimba lugha za mapenzi sielewi. Huyu demu si kinachomfikisha huko ni kitu gani? Ana comment wa kwangu BOSSKHAN, wa rohoni, bado nakusubiri, wewe ni wa kwangu. Ni wa kwako saa ngapi? Koma. Akajua ni masiara. Guys, kuna ule upendo wa majirani ambao tunaujua ni kawaida, but huyu si wa kawaida, huyu amezidi. Usiku nikiamka usiku kenda kukojoa tu kidogo, notification 200 ni za kwake peke yake. Kulfi dunia sui nini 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 mahaba, I love you so much. Nikilala na kuona kwenye glass Makede anacheza si namna gani, najiuliza ni what is it, ni nini? Nikamblock kwa hiyo account, main account nilimblock. Najua uko hapo unanisikiliza, sitaki matatizo. Nikamblock na hiyo account, nikamwacha kwa backup. Sasa nafikiri aliona mambo ni serious, naona aliona mambo ni serious, hajanitagi tena, ila nimekuona jina jingine, eti BOSSKHAN nijibu, nasubiri jibu lako. Nikujibu kitu gani? Naenda kukliki, ni ule mtu ambaye nimemblock TikTok, umenifuata mpaka Instagram, eti bado unanisubiri, unasubiri jibu langu. Kuja hapa ujieleze, nikusikilize. Usifanye kazi ya kuandika andika. Labda nikisikia sauti yako naweza nikapata Roho Mtakatifu akaniingia. Who knows? Naweza nikapata Roho Mtakatifu akaniingia, ukajikuta labda ndio sauti yako ni ya dhahabu. Kuja, najua hapo umeshatoroka na ndo kubadilisha jina. Eti BK na kusubiri, nasubiri tu jibu lako nilale. Ni mwingine alipanda hapa juzi, kuna mwingine alipanda hapa juzi hapa, mnakumbuka? Akaja akanitumia message like utafikiri tunajuana. Alipanda juzi akituambia namna yeye na nyonga na bwanake ya anakaa South Africa, alisema ni Mtanzania. Sitaki mazoea, toka hapa. Eti nasubiri jibu lako tulivyoongea. Tuliongea mimi na wewe saa ngapi? Unaona mambo kama haya ndio unajikuta unaenda DM na kumjibu mtu, kesho unaanikwa. Huyu alikuwa wa kwangu, aliniruka tu. Ndio maana huwa naangalia message nairuka. Nikienda kukujibu labda ni mambo ya maana.
Naenda moja kwa moja kwa post yako ya 1920 na kujibu comment section pale kwamba message yako nimeiona DM, ehe, moja mbili tatu, fanya fanya yote namaliza, ili hata watu wakisoma comment wakute ni comment, sio inbox. Bella BK Nango Idinade. Eh, mimi nashtuka. Can you imagine ingekuwa na mtu ambaye anaingia kwenye akaunti yangu apate na hiyo message. Sitaonekana labda nilikuwa na mahusiano na wewe, labda tulikuwa tuna mambo ambayo we kuhusu kioo. Kioo kimedu kuja hapa. Ni kama nimeona message yako mahali. Kuja unieleze hii biashara ya kioo, kitu gani kilikutokea? Message huwa sijibu, usitegemee nitakujibu huko. So ni bora upande hapa uniulize swali lako vizuri. Good. Habari yako?
Salama. Vipi hali?
Karibu nikuone kidogo. Kifua chako kiko tu sawa. Njoo tuzungumze abujubuju. Uko tu sawa. Mashallah. Kumbe ni Rasta. Rastafari. Karibu sana. Hey, excuse me.
Asante. Nilikuuliza swali.
Subhanallah. Subiri. He Mungu. Watakuwa ni sheri ananisema huko. Ehe, karibu.
Asante.
Rasta, karibu. Nimeona pale mambo yako kwenye profile mambo ni mazuri. Ghafla nakutana na nini na Steve Nice. Si unaona mambo si, unanichanganya. Hizo nguo ni za Steve Nice ulipata wapi?
Gani? Hii hapa ni
Si hizo ni nguo za Steve Nice, imagine.
Eh? Haya, nilikuwa nauliza swali. Kuna siku nilisikia ukiongea kuhusu kioo.
Ehe.
Eti mtu asikupatie gift ya kioo na nikakutext.
Mhm. Exactly.
Mm.
Ehe, ndo ufunguke sasa ilikuwaje?
Sasa mi niko huku kwa Waarabu.
Ehe.
Tulienda sherehe, niko kwa mama, kijana yake, bibi yake alikuwa amejifungua.
Mm. Aha. Ehe.
So tukaenda wakapewa mazawadi. Ina hizo vio sijui hata nitasemaje.
Mm.
Ni set, but mama alinipea moja. Tukiwa huko huko kabla tujarudi nyumbani.
Aha.
Nikachukua, niko nayo hapa.
Mhm.
Hata kuna msichana, niko na wasichana wawili hapa.
Mhm.
Mmoja huwa nikimfanyia usafi kwa rumu yake, akanipa ingine. Sasa sielewi. Na nikasikia siku ingine ukiongelea nikashtuka.
Okay. It depend yule ambaye anakupea kioo sio kibaya. But it depend yule ambaye anakupea kioo anakupea kwa nia gani. Nia ndo hubadilisha mambo yote. Naweza nikaja nikakupa pesa ukajua na kusaidia, kumbe na kuangamiza. Naomba unisikilize. Naweza kuja kwenye maisha yako nikakupatia pesa, wewe ukijua na kusaidia, kumbe mimi nakuangamiza bila we kujua. Maana ya kioo ni kitu gani? Kioo ni kivuli, ni soul ya kwako, ya maisha yako, ya kila kitu. Hakuna mahali popote utakajiona duniani kama sio baharini na kwenye kioo. Ukienda baharini utaona kivuli chako, hata sura yako. Thank you Shiro, my God bless you. Umenielewa vizuri? So it depend na yule aliyekupa amekupa kwa nia gani. Mara nyingi vioo ndio maana wanakuambia kama unalala nyumba moja, yani unalala kwenye chumba, let's nikupe mfano, ukawa umeweka kioo kinakutazama. Can you imagine usiku umezima taa, unaweza kuona vitu vya ajabu kupitia hicho kioo. Ndio maana hairuhusi.
But ni kadogo hivi tu kana ka orange.
Nakupa mfano, kioo ni kioo, hakijalishi kuna ukubwa au udogo. Kioo ni kioo. Kioo ni kizuri, but kuna mahali hakiruhusiwi kuwepo na ukipewa zawadi sio mbaya, but it depend yule anayekupea anakupa kwa nia gani.
Mm.
Unaweza ukakaa tu wewe siku moja tu, amka, nakupa tu mfano ndio ujue kioo kina mambo mengi sana. Ingia kwenye kioo, jitazame hata nusu saa tu, ukijiangalia hivi, akili yako itaenda wewe mwenyewe. 30 minutes ukiwa kwa kioo ukijitazama hivi, Utabaki hivi, hauto focus na kujitazama tena. Kama unajiangalia, vitakuja vitu vingine vingi tofauti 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 tofauti, mpaka unakuja kushtuka, ah, kumbe niko kwenye kioo. Kuna siri nyingi siwezi kukueleza, but siamini kwamba yule ambaye alikupea na mnaishi nyumba moja hapo kwamba alikupa kwa nia mbaya. Kama alipewa set akaamua kuchomoa kioo kimoja akakupa, basi mambo ni machache.
Juu wakati tulienda wote, kila mtu alikuwa anapewa.
Chukua maji ya jirani, chukua maji ya chumvi. Si kuna chumvi hapo na maji ya moto?
Mm.
Chukua maji ya moto na chumvi, chukua tishu kile, chukua maji ya chumvi na ukishachanganya chumvi ni chumvi na uchawi by the way, ina energy mbaya, vitu vibaya vyote. Chumvi ambayo unaiona hii, hasa ukipata chumvi ya mawe, weka kwenye maji ya moto, chukua kibeseni, ingiza kile kioo, kibakisha hapo dakika 5, dakika 10, kiondoe, kisha habari. Kama kuna mabaya ambayo yapo yarudi huko alipotoka, biashara imeisha.
Asante.
Na kama kuna kioo ndani ya kioo kiko wazi hivi, ukitaka kulala kifanye hivi, kiinike. Kioo kinavuta vitu vingi. Anyway, hizo ni elimu za watu wazee wa maguka kama sisi. We bado msichana mdogo, huwezi elewa hizi mambo. Uko poa lakini
Asante kunijibu, niko poa.
unacheka vizuri, unanivutia mtoto.
Eh, ndio unipashe. Sitaki, naogopa we.
Wala mimi sina nitakupashaje mtoto mzuri kama we, mtoto shavu shavu, yaani unapendeza.
Asante.
Hebu nikisi kidogo. Okay. Ah, umenipia wapi hiyo sasa?
Haraka. Si hapo kwa shavu.
Kwenye shavu? Unaonekana mambo unayaweza wewe. Hata macho yako tu ukiangalia ni very demure.
Asante.
Haya, kuna ule mwingine ambaye nilikuwa namzungumzia, ndio huyo ananiambia ati BK hauna huruma. Huruma wa nini? Wewe anaitwa nani? Wewe Zulfat, kuja hapa, kuja. Eti BK hauna huruma, kuja hapa juu. Kuja, nimekuvuruta. Kuja. Ole wako usipande. Eti BK hauna huruma. Ni nini mnanitafuta? Hebu tumuumize roho. Nikisi tena. Anyway. Yo, anyway, asante sana. Una muda gani uko Saudi?
Mwaka moja na miezi 6.
Ah, bado ni freshi freshi. Hata nyege huna. Wewe una nyege kweli? Hauna. Ona jicho lake. Zipo zipo, nimeziona kwenye macho. Nimeziona. Nimeziona. So mtafuta tu King Master kumalizie mambo.
King Master ni nani?
Broki the first.
Mi niko sawa.
Hauko sawa.
Kwa nini?
Na mbona umevaa katomboi sasa?
Si nimevaa mapi?
Hebu toa kidogo. Toa kidogo.
Sina nywele mimi kwenye kichwa.
Kumbe ni Steve Nice. Unaona sijakosea, nilikuwa sijakosea sasa.
Kwa nini?
Haki unaniangusha. Haya, anyway, Durus.
Haya, bye.
Bye, have good night, yeah? Mungu akulinde.
Same too.
Okay, bye.
Asante. Bye.
Okay.
Hivyo it's officially nataka kutoka office fulani ama whatever check nataka cash lipa.
And we need two Royco cubes because iron gives you strength to
Msa amepotea Israel plant big sana.
Kwa nini?
sukuma yourself to be you can be.
Wala wasa wanakufa wafai kufa hivyo. Boss.
Wenye wanakufa
Ukiangalia hizo ni namba za wazimu.
Wenye nakufa ngoja nikwambie, unajua usiseme ati wenye anakufa.
Tuanze na pale kitu ilianzia. Na understand hii Iran, ngoja kidogo, sikiza.
Cause
Iran si unajua kuna venye both sides zinaweza kuwa wrong, lakini kuna venye mnaweza kuangalia tu
So who was the first to attack?
kutoka kitambo. Mimi nakumbuka nikisikia
Mr. Kitambo, who was the first kuanzisha hiyo war? Jibu hiyo swali. Who was the first kuanzisha hii war yenye saizi?
una understand aje wewe?
Usiniulize swali nikikuuliza swali. Si kwanza kunijibu
Tunakuuliza hiyo story ya
Irani tumeingia, wa Irani tumeingia.
nijibu.
Irani ndio ilitangulia. Irani ndio hapana. Amerika ndio ilitangulia.
Who was the first to attack nini the other?
Eh?
Unaweza muuliza such a very nuanced question. Sababu ukianza kusema hivyo sasa tutaenda ile style ya
No, it is a question of yes or no, ama nini, it was this or this. It's not a question of whatever nini nini. Nimekuambia who was the first to attack the other?
Luna, how are you? Hebu shuka hapa.
Kwanza.
Unapana mabwana zako hapo wako hapo. Wanaleta mambo mengine yani. Mambo ya Irani na Iraki unataka nini na huko Kenya? Kama utafuti matatizo na watu. Israeli ilitangulia ikaungana na Muamerika, Irani sasa inapiga kila kona. Makubwa. Nataka kesi. Okaro uko poa? Hey, Defao ndo yuko kaingia. Mobimba ya mama ye, eh. Mobimba ya
Boskani mambo.
mambo poa, habari yako? Pokea upako. Nami lobi lobi bandoto. Ami lobi lobi bandoto. We unisikii baby Lulu? Baby unajita ni kama nanyanyua vyuma huyu. Aitameka bendera ya Kenya, Ghana, Saudia. Ni kama hanisikii.
Boskani ngoja, Boskani ngoja nikwambie. Boskani mambo.
Unanichelewesha. Tombe tombe, karibu. Mambo salamu ni moja, nimeitikia mara kumi kumi kutu hapo nanisumbua tu akili. Unapigaje mwanamke unatakiwa uweke mapozi. Sasa unapiga picha umesimama kama sanamu. Mpaka nakumbuka marehemu Defao. Weka pose. Ruka hata kwenye msitu, shikilia mti, weka mguu chini, mguu pande, panda kwa stairs. Wewe si ni mwanamke, mwanamke manake ni maringo. Jiringishe, jirembeshe, dunia ikutazame. Panda juu ya TV, weka mguu juu, pose kwa pose. Wewe unasema namna hii eh? Manyonyos, machaji na manyonyos, machaji na manyonyos, mwecheche mtoto Finest,
Naam, Bosskhan mambo.
mambo poa, karibu.
Asante. Mi niko hapa tunakusikiza.
Umetuma request kunisikiliza chini ya unisikii, si ndio? Kweli?
Salamu tu, kwani salamu mbaya?
Fungua hiyo kamera. Usikuja tu hapa umekuja kunisikiliza juu. Eti niko hapa kusikiliza.
Nimelala, niko kwa kitanda Bosskhan.
Ndio maana hujanyoa shuka. Kwa kitanda unapanda kitu gani kinakupandisha na uko kwa kitanda? Nikishakupea mimba ukanianike. Unajua ukipanda juu unaweza ukapigwa threesome bila kujua. Hata mimba ya King Master ilivyoingia kwa Cindy ilikuwa kwenye platform ya Chinedu akimwambia panda juu, King Master kuja juu, kuja juu, ikaja juu ikaingia pa. Sasa na way from nowhere ghafla bin vu. Umepanda juu, maongezi ya kuongea hauna. Hauna maongezi ya kuongea. Ala,